Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu yetu kali kinyama. Yule jamaa alivyoendelea kumpiga vijembe yule mwamba, Anshin akaamua kuondoka, akamwambia hebu niache kwanza. Akaondoka na kumwacha yule jamaa pale bwana. Akati anatembea sasa, akakutana na mtu ambaye walikuwa wanajuana zamani sana, na huyu mwanamke alitaka kumchoma kisu bwana. Sasa sijajua alikuwa na ugomvi gani na Anshin, lakini kuna kitu kizito kikamwangukia kichwani. Ling akaja haraka bwana na kumbeba Anshin kumkimbiza hospitalini, lakini kaka yake Anshin akawa ametokea pale, akamwambia mwache, nitampeleka mwenyewe. Wakaanza kubishana pale bwana. Baba yake akaja pale na kumwambia mwache Ling, mpeleke hospitalini haraka. Aya, wewe ondoka. Walipofika hospitalini, bwana Ling akakaa chini na Anshin na kuanza kumwelezea kwamba kipindi chote ambacho nimekaa kwako na nilijifanya kwamba nimepoteza kumbukumbu, hapana, sikupoteza kumbukumbu yoyote, lakini nilikuwa nimekupenda sana sana tena sana. Lakini baba yake kama amempigia akamwambia usiondoke, njoo tuonane. Na Ling akaenda kwa baba yake, na baba yake akaamua kuwaambia ukweli watoto wake wote akiwa amewakusanya sehemu moja. Akawaambia kwamba Anshin sio mwanangu kama ambavyo mmekuwa mkifikiria. Kumbuka pale mwanzoni bwana Ling alienda kupima DNA ili kuangalia kama Anshin ni dada yake, lakini mzee akasema kwamba baba yake na Anshin alinisaidia mimi kifedha, ndio maana nimekuwa tajiri. Sasa ilitakiwa nimsaidie huyu binti kwa ajili ya kulipa fadhila kwa baba yake, na akawaambia watoto wake pale kwamba ole wenu mumuumize huyu binti. Lakini baadaye tunamwona Anshin anatoroka hospitalini akisaidiwa na kaka yake. Ling alivyofika hospitalini alishangaa sana kuto kumuona bwana. Jamaa akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, nyumbani kwa Anshin. Akamkuta kule na kaka yake na akataka kuongea na Anshin, lakini Anshin akamfukuza akamwambia sitaki kuongea na wewe. Na Ling bwana kumbe alikuwa amekaa nje mpaka giza linaingia, akasubiri kaka yake Anshin aondoke ili yeye sasa aondoke, kwa sababu alikuwa hamwamini kabisa yule mwamba bwana. Ilipofika asubuhi, kuna mtu akawa ameleta mzigo pale na kilikuwa ni chakula. Anshin akajiuliza hiki chakula kimetoka kwa nani? Lakini kumbe kile chakula kilikuwa kimetoka kwa Ling na hakutaka kabisa kukila kile chakula. Lakini baadaye bwana akapata njaa, akajikuta amekula chakula chote amekisafisha. Asubuhi iliyofuata Anshin alishangaa kuona mwenye nyumba alikuwa anamfukuza kwa sababu nyumba imeuzwa, na akaenda zake mtaani akiwa amechanganyikiwa na hajui nini atafanya. Kaka yake akaja pale na kumcomfort, kumwambia mdogo wangu pole sana. Anshin akampigia Ling na kumwambia kila kitu kilichotokea, lakini pia Anshin akampigia Yuyu akamwambia rafiki yangu nakuja kukutembelea. Anshin akamtuma kaka yake kwamba kaka, nenda kanunue bidhaa kadhaa nini, kwa sababu rafiki yangu anakuja kunitembelea. Na mshikaji alivyokwenda supermarket akakutana na Yuyu na wakawa wameongozana pale kwenda nyumbani kwa Anshin. Basi tunamuona Ling akiwa ameenda nyumbani kwa Anshin kwa ajili ya kwenda kumuomba msamaha, lakini baadaye kaka yake anatokea bwana, kaka yake Anshin anamtia bonge la ngumi la shingo babake. Alafu Anshin baadaye anaanza kumtibu kaka yake mkono kwa sababu alipiga ngumi mbaya mno. Imagine unampiga mtu ngumi afu unaumia mwenyewe. Sasa jiulize aliyepigwa hiyo ngumi atakuwa kwenye hali gani? Lakini tunamuona Ling naye akiwa nyumbani kwao, lakini ana furaha jamaa kwamba Anshin alimdefend akati yeye anapigana na kaka yake. Yu akamuuliza Anshin kwamba Anshin, kaka yako yuko single? Na Anshin alivyoenda kumuuliza kaka yake, kaka yake akasema ndio, mimi niko single. Yuyu akawa amefurahia sana kwa sababu alianza kumtamani mshikaji. Asubuhi inayofuata Ling kama kawaida akatuma breakfast tena, na kaka yake Anshin akaichukua na kutupa, akasema acha mazoea na huyo mpuzi. Sasa sijui jamaa atamuoa mwenyewe au itakuwaje. Lakini Anshin alivyokwenda kazini akakuta zawadi nzuri kinyama, yani maboksi na maboksi ya zawadi kutoka Chanel kuja Gucci kuja Fendi, yani ilikuwa ni tough fulani. Na baadaye akawa ameenda kupeleka mzigo sehemu bwana we, kumbe aliyetuma zile zawadi alikuwa ni kaka yake na Ling, na ule mzigo ulioenda ulikuwa unaenda kwa kaka yake na Ling. Na mshikaji akamwambia achana na Ling kuanzia leo, naomba uwe na mimi. Yani kwamba Ling anampenda udem na kaka yake naye anampenda udem, patamu hapo. Udem akakataa na kuanza kusepa bwana. Lakini hapo tunaona Ling ameshaacha kazi kwenye kampuni yake na anaenda kufanya kazi kwenye ile kampuni ya comics. Baadaye tunaona Ling amegundua kwamba kaka yake alikuwa anamtongoza Anshin. Sasa jamaa akawa ameenda kwa kaka yake kumzingua na kumwambia marufuku kuwa karibu na demu wangu. Baadaye tunaona Ling akiwa kwenye gari na Anshin huku akimuomba kwamba tafadhali na kuomba uwe mpenzi wangu, lakini Anshin anakataa, anatoka kwenye gari na kuondoka. Lakini baadaye tunamuona Ling akiwa anaenda kwenye kikao tena, anakutana na Shen Air. Lakini pia upande wa pili tunamuona Anshin akiwa ameanza kazi kwenye kampuni mpya sasa. Lakini baadaye Tunamuona pia akiwa yuko anapata lunch yeye, Yuyu pamoja na kaka yake, na Ling naye akawa join pale baadaye. Na mkono wa Ling ulikuwa umeungua na Anshin akamchukua Ling na kwenda kumsaidia kumtibu ule mkono. Sasa tena wakiwa kwenye gari bwana Ling akaamua kuendeleza mapambano. Akaanza kumuomba amsamehe sana, lakini zaidi ya yote akaendelea kumbembeleza awe girlfriend wake. Anshin akakubali, jamaa akampa mazawadi kibao pale. Lakini baadaye Anshin akamtumia message kaka yake na kumwambia, bro, samahani, mimi na Ling tumetoka na hatutorudi hapo, naomba umchukue Yuyu na kwenda naye nyumbani. Baadaye bwana Ling akamchukua Anshin na kwenda naye nyumbani kwao na kutangaza mbele ya familia yake kwamba kuanzia sasa Anshin ni girlfriend wake. Baba yake Ling alifurahi ile mbaya baba, Akamwambia Anshin kwamba binti yangu, sasa ninakupa 5% za kampuni kwa sababu umeamua kuwa mpenzi wa mtoto wangu. Lakini Anshin alikataa, na Anshin alivyokataa, Ling Fan, yani kaka yake na Ling, alifurahi sana kusikia binti anakataa. Lakini Shen, yani mdogo wake na Ling, alimind kinyama baada ya kumuona au kusikia kwamba Anshin amekuwa demu wa kaka yake, na dogo akasema kwamba nitawaonyesha nyie wapuuzi. Lakini baadaye tunaona Ling alikuwa ameandaa surprise kwa Anshin, lakini ile surprise mdogo wake aliiharibu kwa sababu dogo alikuwa amemind kinyama. Lakini baadaye akamchukua na kumpeleka kwenye ile nyumba yake ambaye alifukuzwa na kumwambia kwamba nimeinunua hii nyumba, na mshikaji akarudisha furniture zile zile zilizokuwemo mle na setup iliyokuwepo kama awali, na akamwambia kwamba love story yetu inaanzia hapa na sisi tutaishi hapa. Anshin alifurahi sana. Baadaye akaenda kuonana na kaka yake na kumwambia, bro, tafadhali ninampenda sana Ling na ninataka kuwa naye milele. Kaka yake alimind, lakini ikabidi tu akubali kwa sababu hakutaka kumuumiza mdogo wake, na akamwambia kwamba naomba uniambie pale ambapo utapata huzuni, kama jamaa atakuzingua we niambie chap, nitamuonyesha. Na akamwambia kwamba nina move kurudi nyumbani kwangu. Jamaa alisita, lakini alikuwa hana namna, ikabidi akubali. Ling akamwambia Eli amsaidie Anshin kumove vitu vyake kwenda kwenye apartment yake mpya. Lakini upande wa pili kazini sasa, Anshin tunaona anafanya presentation ya story yake aliyokuwa amechora, na akawaambia kwamba nitaifanyia mapitio ya mwisho, lakini pia nitatoa kopi 10 na kwenda kuzijaribu kama zitapendwa. Baadaye bwana Ling akawa amempigia simu, binti akatoka na kwenda zae kuonana na baby baby, na akamwambia kwamba tafadhali nenda nyumbani kwa sababu leo nitaspendi usiku mzima hapa kazini. Akawa amerudi kazini na kufanya kazi usiku kucha. Huyu binti alikuwa anapiga kazi vibaya mno. Sasa wewe mwenzangu na mimi ukipata 10,000 tu ufanye kazi tena unalala kudadadeki. Ilipofika asubuhi, Anshin alishangaa kumuona Ling akiwa pale bwana. Kumbe jamaa hakuondoka, alilala kwenye gari na akamkabidhi breakfast pale nini. Lakini tunaona kwa mbali kulikuwa kuna mwanamke alikuwa anawaangalia na akiwa na wivu mbaya yani. Lakini muda ule Anshin alivyorudi ofisini akasikia watu wakimteta bwana, wafanyakazi wenzie, kwamba Anshin amepata kazi kwa sababu tu ya boyfriend wake. Hata stori yake inalazimishwa kuingia kuwa stori bora ya kampuni kwa sababu ya huyo huyo jamaa. Jamaa ana hela mbaya. Oya, yale maneno alimuuma. Akatoka moja kwa moja na kwenda ofisini kwa Ling na kwenda kumwambia, wewe kwa nini unaingilia mambo yangu ya kazi? Kuanzia leo mimi na wewe basi, sitaki mapenzi na wewe. Afudemu akasepa kudadadeki. Ilipofika jioni, kaka yake akawa amekuja kumtia moyo mdogo wake, na akati anaondoka akakutana na bwana Ling. Akamwambia kwamba oya mzee, kama huwezi kumfanya dada yangu kuwa mtu mwenye furaha, tafadhali kaa mbali na dada yangu, otherwise nitakuonyesha mzee. Anshin akapata message na location, na hapo ndipo akatuma message kwa kaka yake na kumwambia brother yake kwamba I say, nimempata Yugu, tafadhali usije kunipick up kazini. Na Yugu ndiye alikuwa rafiki yake wa zamani, na kwenye sherehe siku ile alimfuata kutaka kumchoma kisu. Nadhani wote mnamkumbuka. Oya bro alichanganyikiwa kusikia vile bwana, na akajaribu kumpigia lakini simu ilikuwa imezima. Na Ling naye akawa ameenda kazini kwa Anshin akiwa amebeba maua nini, lakini wafanyakazi wenzake wakamwambia ameshaondoka, mbona mapema tu leo. Wakampa location bwana, na jamaa akakimbia haraka kuelekea huko. Anshin alipofika tunamwona Yugu akiwa amejificha, akiwa ameshika nini koleo bwana, chepeo kwa jina jingine. Lakini muda huo huo Ling akawa amefika bwana na yeye. Lakini tunashangaa kwamba Yugu hakuwepo, kuna mtu alikuwa ameshamchukua Yugu muda huo na kwenda naye. So bwana Ling alipofungua mlango Yugu hakuwemo ndani. Ling akawa amemchukua Anshin na kuondoka naye. Wakiwa njiani mvua ikaanza kunyesha babu. Patamu hapo, mnajua panakoelekea. Na hao wameshagombana. Bahati nzuri jamaa akawa amefika hotelini na kusimamisha gari. Wakachukua chumba pale nini, Kalala pamoja. Na wakiwa chumbani, bwana Ling akaanza kuomba msamaha, akasema I promise you I will never interfere with your work anymore. Kakamsamehe bwana, eh? Kakalala kifuani pale mpaka asubuhi. Hey. Lakini upande wa pili tunamwona kaka yake akiwa anamtafuta sana Anshin, na alipofika nyumbani kwa Yugu hakumpata. Lakini tunaona kwamba kuna mtu alikuwa amemtumia message Yugu na akamwambia jifiche kwa muda kidogo, akamtumia na pesa kwa sababu angekamatwa. Anshin na Ling wakawa wako hotelini na kaka yake naye akawa amefika hapo, akataka kumchukua dada yake kuondoka naye, lakini bwana Ling alikataa. Lakini jamaa akasema we msinizingue, naye akaingia kwenye gari yao ile ile. Wakawa wamefika nyumbani kwa Anshin, lakini kaka yake naye bado alikuwepo pale pale. Ling akaanza kumind, huyu jamaa vipi, mbona anatufuatilia kinamna hiyo? Na Ling akasema kwamba bro, huyu ni mpenzi wangu na mimi naingiwa wivu pale ambapo unakuwa interacted na wanaume wengine. Lakini Anshin akasema babe, huyu si ni kaka yangu, lakini kwa sababu bwana Ling alikuwa amemind kinoma. Anshin akaona huyu jamaa ana hasira hapa, akamchukua na kwenda naye moja kwa moja mpaka ndani. Lakini pia Anshin akamwelezea kaka yake kwamba bro, sikiliza, ninampenda sana bwana Ling na tafadhali inabidi uelewane naye. Lakini kaka yake akarefuse bwana na kusepa. Lakini baadaye tunamuona Yuyu na yeye sasa amekutana na kaka yake Anshin, akamwalika kwenda kwenye movies. Lakini akadem kakamuuliza kwamba ushai kumpenda mwanamke yoyote? Jamaa akasema ndio, lakini bahati mbaya mwanamke amechukuliwa na mtu mwingine. Basi yule demu akamwambia kwamba si uconfess tu feelings zako, na kichwani mwake kalikuwa kanajua kwamba jamaa anamzungumzia yeye. Upande wa pili tunamuona Anshin ameacha kazi pale ofisini kwao na akawa ameamua kutafuta kazi bila msaada wa mtu yoyote. Baadaye tunamwona Ling akiwa ametoka kwenye kikao na anamkuta Shenea, na Shenea akazungumzia collaboration ya kampuni yao na kampuni nyingine, ambapo jamaa akakubali pale. Na muda huo Anshea akawa anatoa uchafu kwenye nywele za nani? Za mshikaji bwana. Mtu kumbe akawa amepiga picha kwenye ngombaye, inaonekana kama wanafanya vitu vya ajabu, na akaituma moja kwa moja kwa Anshin. Na alivyoona ile picha akampigia simu, lakini simu ilikuwa haipo hewani. Kakatoka na hasira kakaenda moja kwa moja kule, lakini kakashangaa kumuona yupo na Shenea. Walivyomkuta Shenea pale, Shenea akaanza kuwaletea dharau bwana, dharau za maana. Lakini hapo ndio tunagundua kwamba Shenea aliplani kila kitu, na hata aliyepiga picha alikuwa amemwandaa yeye. Kaka yake akamchukua Anshin na kwenda naye beach ili akamtulize angalau kichwa kidogo. Unajua dogo ameshachanganyikiwa, mapenzi yamemuingiza chaka. Bwana Ling akawa amekuja pale, ana hasira mbaya. Anamwambia hapana, mimi sina mahusiano na Shenea, hakuna chochote. Anshin alivyomuona alikuwa na hasira na yeye, akaamua kuondoka na kumwacha jamaa pale. Lakini Ling alikuwa anaogopa maji, unakumbuka eh? Na alivyoona yale maji jamaa akazimia pale pale. Anshin ikabidi aende akamsaidia jamaa, eh? Kamchukua na kumpeleka hospitalini. Alipofika hospitalini jamaa ikabidi amwambie ukweli kuhusu uoga wake wa maji. So akiona maji yeye anachanganyikiwa. Unajua kuna watu wengine wanaogopa urefu, so mfano mtu akikaa gorofani akiangalia chini anachanganyikiwa, anaweza hadi akazimia. Sasa mshikaji yeye alikuwa anaogopa maji. Akiona maji jamaa anahisi kama ameona dubwana baya yani. Na akamwambia kwamba kuna siku wakati niko mdogo kaka yangu alinirushia kwenye maji, ilibaki kidogo nife. Sasa kuanzia hapo nimekuwa ninaogopa maji vibaya mno. Eli akampa taarifa bwana Ling na kumwambia Ling Fong, yani kaka yake, ambaye alikuwa anaenda kufanya deal baya sana kwa kampuni yao, na hilo deal lingeweza kuangusha au kuharibu kampuni yao kabisa. Na baadaye Ling akawa ameongea na investors ili wampe warning kaka yake, kwa sababu yeye asingeweza kuongea na kaka yake, alikuwa mkorofi sana. Lakini Ling Fong hakukubali, hakuwasikiliza, akamwambia bwana, hii inawezekana. Ling akamwambia kwamba bro, shauri yako, mimi nimekuacha, endelea, lakini matokeo yake yatakuchoma vibaya mno. Akaondoka. Tunaona siku inayofuata Ling alikuwa busy sana kazini, na Anshin anaamua kumpelekea mpenzi wake chakula ofisini kwake, wanakula pamoja pale, na baadaye binti anasepa. Lakini tunaona huku disco Shanea akiwa na marafiki zake akawa ameanza kugombana na mtu ambaye alikuwa anataka kumwagia bia. Mdogo wake Ling akawa amekuja amemzuia pale na ile bia ikamwagikia yeye. Oya, siku kadhaa baadaye sasa Ling Fong akawa amepoteza share za kampuni vibaya mno, na wale investors, wawekezaji, wakawa wamemfuata sasa kumwambia dogo, tulikwambieje na hukutusikiliza. Ling akamfuata na kumwambia bro, nilikwambia utapoteza lakini hukunisikiliza na sasa utalipa. Ling baadaye akamwacha na kusepa. Baadaye tunamuona Anshin na Yuyu wakiwa wanapambana, wanatafuta kazi, na wakawa wamekutana na kijana mmoja anaitwa Gu ambaye walikutana kwenye ile kampuni ya comics, na jamaa akasema kwamba na mimi nimeacha kazi na nimeamua kuanzisha studio yangu, yani ofisi yangu ya comics, na akaambia tafadhali njoo ufanye kazi kwenye kampuni yangu, na akawa amekubali. Siku hiyo bwana Ling akawa ameenda ofisi mpya ya binti huyu na kwenda kumpokea pale ili waende wakapige lunch pamoja. Lakini pia jamaa akamnunulia Smart ball, yani kidude fulani hivi ambacho kitakuwa kinamsaidia kumkumbusha muda wa kula na muda wa kwenda nyumbani, kwa sababu huyu binti alikuwa anafanya kazi mpaka anasahau kula. Lakini baadaye tunamuona baba yake na Ling ameandaa kikao cha kampuni na wafanyakazi wote na wawekezaji, na lengo la hichi kikao ilikuwa ni kuzungumzia hasara aliyoileta Ling Feng, kaka yake na Ling. Lakini baba yake akasema kwamba bwana Ling amesolve hilo tatizo lote na wawekezaji wasijali kwa sababu mambo yote yatakuwa sawa. Baba yake akaanza kummind pale Ling Feng na kumwambia amshukuru mdogo wake kwa kusaidia kurudisha kila kitu kwenye mstari. Lakini akamgeukia mdogo wake na Ling na kumwambia, na wewe mpuzi, acha kuhangaika na mademu, huyo Sheniea hawezi kukusaidia chochote, focus na kazi. Lakini upande wa pili Anshen, tunaona watu 10,000 wameweza kuangalia ile komiki yake, kile kitabu chake cha katuni, na amefurahi sana. Na siku hiyo Ling akawa ameenda pale kumchukua kwamba baby twenzetu camping, lakini Yuyu pamoja na Gu na wao wakaamua kuwa join, wakawa wameenda supermarket kwa ajili ya kununua vitu vya kwenda kutumia kwenye camp. Lakini walipokuwa kule wakamkuta Xiao Shang, yani mdogo wake na Ling, akiwa na Shanea. Lakini Shanea ilimuuma sana kuona ile kitu. Basi waka set up tenti pale na wakapika zao msosi, na baadaye Ling akamchukua Anshen kwenda kuangalia zao nyota na wakawa wamefurahi sana. Siku inayofuata tunaona bwana Ling alivyompeleka Anshen nyumbani, akamkuta kaka yake akiwa amelala kwenye gari. Akamuuliza Ling, umekuja kufanya nini hapa? Ling akasema nimekuja kumleta mpenzi wangu. Lakini hapo tunagundua pia tena, du patamu hapa, kwamba Shanea kumbe ni dada yake na kaka yake Anshen. Lakini tunamuona Anshen upande wa pili akifanyiwa interview na waandishi wa habari kwa sababu ya mafanikio ya kile kitabu chake. Lakini kaka yake Anshen kule nyumbani kwao sasa, mama yake akaanza kumzingua, wewe na wewe tafuta girlfriend bwana, na mimi nitakuset up date pamoja na mtoto wa rafiki yangu. Lakini upande wa pili mama yake Yuyu akamuita akamwambia tuonane kwenye mgahawa fulani. Lakini Yuyu pamoja na Anshen na rafiki yao Gu wakaamua kwenda pamoja. Yuyu akagundua kwamba mtu aliyeplaniwa na mama yake kumbe bwana ni kaka yake na Anshen. Akawa amefurahia sana kwamba aisee, huyu jamani nilikuwa nampenda sana, lakini wazazi wake nao wanajua wanataka sisi tuwe pamoja. Na baadaye Yuyu pamoja na kaka yake Anshen wakasepa pamoja, akaacha Gu pamoja na Anshen. Hauwezi amini, kuna hadi watu wakawa wanakuja pale kwa ajili ya Anshen, wakawa wameshamuona kwamba ni mtu maarufu, wanataka kupiga naye picha nini, wanaomba autograph, na alifurahi kinyama sana. Lakini upande wa pili tunaona kampuni ya baba yake Shenea inataka kufanya collaboration na kampuni ya baba yake Ling, inataka kufanya collaboration na kampuni ya Ling, lakini Ling alikataa. Upande wa pili tunamuona Anshen akifikiria kuhusu stori mpya ya kuchora, lakini mawazo hayamjii hata kidogo, akawa amechanganyikiwa kinyama. Lakini bwana Ling akamchukua na kwenda naye kwenye warehouse, kwenye godauni lake anakohifadhi bidhaa zake, na kuanza kumpa mbinu za kutafuta idea. Akamwambia kwamba inachukua muda mrefu sana ku come up na idea, lakini usikate tamaa, endelea kufikiria fikiria, baadaye idea zitakuja tu zenyewe, Na mimi nitakuwepo hapa, nitakusapoti sana. Jambo lile lilimfanya binti yetu awe na furaha sana sana, akafurahia kuwa penzini na huyu jamaa kwa sababu alikuwa very supportive. Lakini baadaye tunaona Eli amemwambia Ling kwamba kampuni yao imekuwa hacked, yani system zote zimedukuliwa na kampuni ya Marekani imevunja mkataba na wao. Patamu hapo, yani hapo ni wanapoteza biashara vibaya mno. Ling alichanganyikiwa sana, akaanza kutafuta solution pale, na babake Shenea alijua kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Lakini upande wa pili tunamuona Anshen bado ana struggle kutafuta story mpya. Lakini kuna mtu akawa amegonga mlango pale, akawa ametoka nje na kuchukua mzigo uliokuwa umeachwa mlangoni. Ilikuwa ni box. Babu alishangaa kuona ndani ya ule box kulikuwa kuna mkono na damu. Alipiga kelele vibaya mno. Kaka yake akawa amefika haraka na kumsaidia bwana. Baadaye akawa ameangalia taarifa habari na kugundua kwamba kampuni ya mpenzi wake ipo kwenye crisis na inakwenda kudondoka muda si mrefu. Bwana we, Shenea akawa ameenda ofisini kwa Ling na kumwambia, bwana Ling, tafadhali nikusaidie nini? Tunasikia hizi habari mbaya. Lakini tunamwona Shenea alikuwa anarekebisha tai ya bwana Ling na akawa amemwangukia Ling, wakawa wamelaliana fulani. Na muda huo Anshen naye alikuwa amefika. Alishangaa bwana na akamwambia Shenea kwamba tafadhali kaa mbali na mpenzi wangu, marufuku kuwa karibu naye. Ling akamwelezea kila kitu kilichotokea na akamwelewa, akamsamehe. Bwana Ling alikuwa amechoka sana, mawazo mengi, mambo kibao, kazi nyingi, ikabidi alale zake kwenye sofa pale na kumlalia Mpenzi wake. Na jamaa mpaka kalala usingizi kudadadeke. Mapaja bwana, mapaja yana hatari. Alivyoamka akakuta binti ameondoka tayari, ameenda nyumbani. Lakini binti alivyofika nyumbani alimkuta kaka yake akiwa anamsubiri, anamwambia vipi umechelewa, ulikuwa wapi? Mimi naenda kuangalia movie na Yuyu. Akamwambia haya bye. Alivyokuwa na Yuyu kwenye movie bwana, akawa amepata rumors kwamba Ling anakwenda kumvalisha pete ya uchumba Shanea. Jamaa akasema huyu jamaa vipi, mbona na mzingua dada yangu? Akatoka moja kwa moja mpaka ofisini kwa Ling. Akamwambia bro, ukivunja moyo wa dada yangu matokeo yake atakuwa ni mabaya sana kwako. Akati wameondoka pale sasa, Yuyu na kaka mtu, kuna kitu Yuyu alikigundua pale. Akamuuliza, hivi wewe unampenda Anshin? Yaani jamaa anampenda dada yake kimapenzi yani. Lakini jamaa ndani ya moyo wake akasema, huyu mpuzi amejuaje? Lakini kwa sababu huyu binti alikuwa anampenda mshikaji, kabla jamaa hajajibu akamwomba msamaha, akasema naomba unisamee. Jamaa akamind bwana, akasepa na akamwacha yule binti pale. Akasema maswali gani hayo unaniuliza? Jamaa akasepa bwana. Binti akabaki pale analia. Baadaye Gugu akampigia Yuyu na kumwambia kwamba hebu twenzetu kwenye concert, acha kuwa na huzuni huzuni. Angalau Yuyu akawa amepata comfort kidogo kutoka kwa mshikaji. Lakini upande wa pili tunamuona Shanea ameenda kwa Anshen na kumwambia kwa sababu yako wewe mjinga, Bwana Ling atapoteza kila kitu. Na akamwambia kwamba mimi sitomsaidia chochote kwa sababu ninampenda na wewe unajifanya kwamba unampenda mtu ambaye mimi ninampenda. Na wewe mwanamke ni selfish sana na ninakuomba uachane naye sasa hivi. Lakini kwa bahati nzuri muda huo huo Bwana Ling naye akawa amefika. Akamwambia Shanea, umekuja kufanya nini hapa? Hebu ondoka hapa mpuzi wewe. Sepa. Lakini kabla Shanea hajaondoka akaanza kulia na kumwambia kwamba huyu msichana unayemng'ang'ania ni dada yako. Ling akamwambia Anshen, tafadhali baby, usikasirike, nitakwenda kumuondoa huyu binti wasije wakaniharibia kampuni yangu. Jamaa akawa ameenda ameingia kwenye gari na huyu binti bwana, akaanza kumcomfort kule. Lakini upande wa pili tunamuona Ling Fong, kaka yake na Ling, akiwa ameenda kwa baba yake na kumwambia situation ya kampuni, mambo ambayo kampuni inapitia sasa. Na akamwambia baba, tunahitaji kumsaidia udogo haraka. Babake akasema safi sana, umeshabadilika na kutaka kumsaidia kaka yako vizuri. Babake akasema tutatafuta solution. Lakini tunaona upande wa pili Anshen amepika chakula na kumpelekea bwana Ling. Wakawa wameenda kwenye amusement park kule nini, angalau wafurahie kidogo, waachane na stress za kazi. Na baada ya hapo ya kusherehekea kufurahi, kakampeleka mpaka ofisini kwake, kakamkumbatia sana mpaka jamaa akasema oya vipi, kuna tatizo? Akamwambia hakuna kitu, nenda kazini. Kaka kanamwangalia mpaka jamaa akapotea pale. Alivyoingia ofisini akakutana na baba yake. Baba yake akamwambia nimekuja mwanangu, nataka nikusaidie. Lakini Ling akasema baba, hakuna shida, mimi nitaweza kufanya kazi zangu mwenyewe, sihitaji msaada. Na usiku ulipoingia zaidi, jamaa akarudi nyumbani kwa demu wake bwana, ambapo akakuta demu amepika chakula kizuri sana. Siku inayofuata kama ameenda kazini akakutana na kampuni nyingine ambayo ikamwambia tunataka tuinunue kampuni yako kabla haijafariki. Jamaa alikasirika sana, akamwambia Eli, tafadhali naomba mniache, naenda for a walk. Lakini akati ameenda kutembea tembea huko akakutana na mwanamke mmoja, akamwambia tuna product hizi zina quality kubwa sana lakini price yake ni ndogo sana, tafadhali tunaomba utuungishe. Akanunua zile product na akawa amepata idea pale pale na kumwambia Eli, waite staff wote tuonane, kuna kikao. Akawa amefanya kikao na wafanyakazi wake wote wa marketing pale na kuwaonyesha ile product na kuwaambia namna gani wanatakiwa kufanya. Ghafla wakawa wamepata kampuni nyingine, wakasign contract na ile kampuni, na siku inayofuata akaenda kwenye public na waandishi wa habari na kuambia kwamba kampuni iliyo hack system zao ni kampuni J, na amewafungulia kesi na ana demand mamilioni ya pesa kutoka kwenye hiyo kampuni. Lakini Shanea akawa amekuja ku apologize, kuomba msamaha kwa niaba ya baba yake. Lakini dogo akasema pumbavu zenu, baba yako inatakiwa aje yeye mwenyewe kuja kuomba msamaha, sio wewe. Lakini baadaye tunamuona mdogo wake na Ling akiwa ameenda kumpa pole Shanea kwa sababu jamaa alikuwa anampenda sana Shanea. Lakini alipofika pale akuta waandishi wa habari kibao, na jamaa akawa amepitia nyuma, demu akapitia dirishani, wakasepa. Oya, manunuzi kwenye kampuni ya Ling yaliongezeka vibaya mno, na karibia wanunuzi milioni wananunua vitu na wafanyakazi walifurahia sana. Siku hiyo Ling akawa amerudi nyumbani na kuprepare very romantic dinner yeye pamoja na demu wake. Akamtuma Eli kwenda kumchukua, lakini Eli akaleta taarifa kwamba Anshen amepotea na hatujui aliko. Jamaa akakimbia sana kwenda kumtafuta, lakini akakuta kuna waandishi wa habari kibao pale. Lakini alivyoenda nyumbani kwa kaka yake na Anshen, bi mkubwa akamfukuza bwana, na kaka mtu akamwambia kwamba mdogo wangu ameondoka ili asiendelee kukuletea matatizo. Yale maneno alimuumiza sana bwana Ling na alikuwa upset sana, akawa anakunywa analewa kwa sababu alimtafuta vibaya mno bila mafanikio. Lakini kumbe Anshen alikuwa ameenda nyumbani kwa mama yake mzazi kwa sababu anniversary ya kifo cha mama yake ilikuwa imekaribia, na akati anamwagilia maua, ua moja likawa limeanguka na ikawa ndiyo kumbukumbu Ya kifo cha mama yake, kwa sababu mama yake alijiua na alianguka kutoka gorofani, na hapo akaanza kulia sana. Lakini baadaye tunamwona Shea akiwa ameenda nyumbani kwa Ling na amemletea maua na keki nini, unajua tena udemu anajitahidi kuendelea kuwa karibu na mshikaji. Jamaa akamwambia, hebu wewe hivi mwanamke una shida gani? Hebu sepa bwana, ondoka hapa. Jamaa akawa amemkasirikia sana udemu, lakini msichana akamwambia kwamba ni nini kinachokuzuia sasa hivi kuwa na mimi? Angshena hayupo, ameshapotea, ametoroka. Kwa nini hautaki kuwa na mimi? Akamwambia, unajuaje? Umejua nani amekwambia kwamba wewe ameondoka? Lakini kakadanganya kusema kwamba kaka yake ameniambia. Jamaa akachukua ile keki na kuitupa kwenye takataka, akamwambia haya, ondoka. Lakini baadaye tunamuona Angshen alikuwa anaendelea na kuchora bwana, akawa amepost mchoro wake mtandaoni na location yake ikawa imegundulika. Baadaye tunamuona Angshen akiwa anatembea kwenye mtaa mmoja hivi, na huo mtaa ulikuwa una memories mbaya sana kwake, na ile hali inamfanya aanze kuogopa sana eh? Na hapo tunagundua kwamba wakati mdogo kuna mwanamke alitaka kumteka yeye pamoja na kijana mwingine wa kiume wakati wadogo sana, lakini bahati nzuri walifanikiwa kumtoroka yule mwanamke na polisi wakawa wamemkamata yule mwanamke na kumpeleka jela. Alivyoamka alishangaa kuona Ling akiwa anamwangalia usoni kwake na akauliza, umenipataje huku? Lakini kwa surprise Ling akamwambia, mimi ndiye yule kijana ambaye ulitekwa naye akati wako watoto bwana, na yeye alishasahau kabisa kwamba ni nani walikuwa wametekwa pamoja bwana. Wakakumbatiana pale vibaya mno, akamwambia kwamba wewe ndiye solution ya maisha yangu. Wakaanza kufurahia maisha pale nini, na Anshen akaendelea kuchora bwana, akawa anaangalia picha na video za mama yake bwana. Lakini baadaye tunamuona Gu na yeye amerudi mjini, amekutana na Yuyu pamoja na demu mwingine anaitwa Gaa. Baadaye Gaa akawaaga pale na kuondoka, na Yuyu akawa amegundua kwamba Gaa alikuwa na matatizo ya macho. Lakini hapo tunagundua pia Angshen akawa amejua baba yake na akawa ameenda kwa mzee kuenda kumuonyesha picha za mama yake na kumwambia wewe ni baba yangu, lakini yule mzee alimfukuza, akawa amemkasirisha sana, akamwambia wewe kwa nini unanifuatilia sana hivyo eh? Kwa nini unanifuatilia mimi? Mimi sio baba yako, ondoka hapa. Baadaye bwana Ling akaamua kumchukua na kwenda naye sehemu bwana, wakawa kwenye taxi mle, anambembeleza sana, lakini akawa amempeleka kwenye apartment moja ambayo ameipamba kwa maputo vibaya mno eh? Ilikuwa very romantic. Lakini baadaye wakawa wameenda supermarket, wamechukua vitu kwa ajili ya kupika na demu akawa amepika dina matata sana. Baada ya chakula, Angshen pamoja na Ling wakaenda zao kulala bwana, akawa amelala pale, lakini ilionekana kama Angshen hakuwa comfortable kabisa. Jamaa akamvalisha saa pale, akamwambia hii itapima mapigo yako ya moyo bwana. Wakawa wamelala pale wamefurahi sasa, wakawa wamelala mpaka asubuhi, na asubuhi Angshen akawa ameenda kupokea mzigo na baadaye wawili hao wakawa wameamua kwenda kutafuta furnitures nyingine kwa ajili ya vyumba vingine vya ile apartment yao mpya. Lakini baadaye tunamuona kwamba Anshen akiwa anachora, jamaa akawa amemfuata pale, akawa ameacha simu yake. Akamwambia mbona simu yako haina password? Ni muhimu uweke simu yako password. Basi jamaa akamwambia weka password number XXXX hizo yani. Akamtajia namba pale. Na baadaye Anshen akajua kabisa kwamba hizi ni birthday ya nani, ya Ling. Akaitumia ile na kwenda kumsearch search mitandaoni bwana. Na alivyoenda kuangalia mtandaoni akashangaa kuona Ling akiwa na Shanea, Shanea akimchumu. Akawa amekasirika sana ile jambo. Baadaye akampigia rafiki yake Yuyu, na Yuyu akamwambia kwamba si umwambie mkomfloti tu. Lakini baadaye tunaona kukawa kumetokea collaboration kati ya Anshen pamoja na kampuni moja hivi ya promotion. Lakini hiyo kampuni ilikuwa ni ya bwana Ling. Na huyu binti alivyoanza kufanya kazi akamwambia boyfriend wake kwamba tafadhali naomba usimwambie mtu yoyote kwamba mimi na wewe ni wapenzi na tufanye kazi kweli kweli. Nikikosea naomba uniambie nimekosea. Na kikundi cha marketing cha pale kilimfurahia sana ubinti kwa sababu alifanya kazi nzuri sana. Lakini baada ya kazi tunaona Anshin anakutana na kaka yake ambaye amekuja kuomba msamaha kwa sababu kumbe jamaa alimtongoza Anshin. Patamu hapo eh? Eti kaka mtu anakuja kumtongoza mdogo mtu. Noma sana. Na hawakuwa ni ndugu wa damu, ndio maana jamaa akaamua arushe ndoana zake pale. Na ndio maana jamaa alikuwa anachukia sana Anshin akiwa na nani? Na bwana Ling. Akati jamaa anaondoka, Ling alimuona kule gereji akiwa anaondoka. Sasa alivyoingia ndani akamuuliza kwamba ulikuwa na nani hapa? Lakini Anshin akadanganya akamwambia hamna mtu ambaye nilikuwa naye. Akamuuliza kwa nini kaka yako alikuwepo hapa, alikuja hapa na alikutongoza, kwa nini umemruhusu aje hapa? Akamwambia alikuja hapa lakini sikutaka kukuambia tu kwa sababu najua ungekasirika na sitaki kabisa kudili na yule tena kwenye maisha yangu. Lakini pia jamaa akamwambia kwamba ulinichukia kuhusu zile picha na password, lakini hii password ni ile siku ambayo mimi na wewe tulikutana. Wakawa wamekubaliana pale, wamesameheana vitu ambavyo walikuwa wamekasirikiana na nini, wakaenda kulala kama kawaida yao huku wakifurahia. Lakini siku inayofuata Ling anamchukua Demu wake na kumpeleka kazini, anamwacha alafu yeye anaondoka ili asiwepo mtu yoyote wa kushtukia kwamba hawa ni wapenzi. Siku inayofuata alikuwa kwenye kikao bwana, kakaka anafanya presentation na mtu wa marketing, kiongozi wa marketing akasema, oya, hiyo kazi ya hovyo kabisa ulio present leo. Kakasema sawa bosi, basi nitakwenda kurekebisha. Na ilipokuwa usiku bwana, Ling ikabidi amsaidie demu wake vibaya mno ili arekebishe kazi iwe nzuri. Na siku inayofuata akaamua kwenda kazini akiwa na confidence za hapa, yani zimemtosha, zimemjaa. Na Eli msaidizi wa mpenzi wake akampa radio call. Mtu akamwita kwenye walkie-talkie na akamwambia njoo store, ambako ndiyo sehemu ya kunywea chai pia. Alivyoingia kule, mtu ghafla akamkumbatia kwa nyuma bwana. Mfanyakazi mwingine akawa anaingia muda huo huo, wakajifanya kama walikuwa wanabishana. Lakini tunamwona Ling akiendelea na mambo yake ya kikazi. Lakini usiku akiwa nyumbani, binti ghafla maji ya moto yakamwagikia. Ling akamuokoa na kwenda kwenye sinki pale kumpoza mpenzi wake. Sasa usiku ule wakati wamelala, Anshan akapata idea ya kudesign logo mpya ya kampuni bwana. Akadesign na bwana Ling akaifurahia sana. Na baadaye Yuyu na Gao wakaanza kuifanyia kazi. Unajua hapa kampuni yao yani ikawa imepatana na kampuni ya nani? Ya mpenzi wake. Hawa waliendelea na operations zao, lakini yeye ndo alikuwa kama representative kwenye kampuni ya boyfriend wake. Baadaye akaenda kuipresent kwenye kikao. Timu ya marketing ilifurahia sana na Ling alikuwa proud vibaya mno, na akaamua kutangaza kwamba huyu jamani ni mpenzi wangu, na kila mtu pale ofisini alimfurahia sana. Lakini ofisini kwao huku sasa, Gao akasema jamani, tunatakiwa kujiandaa kwa sababu kazi nyingi sana zinakuja, tumekuwa very successful sasa hivi. Na akawa amenunua maua na kumpelekea Yuyu. Tunaona hapa Gao naye ameanza kumtamani tamani Yuyu. Yuyu na yeye akawa amemnunulia Gao mawani ambayo yatamsaidia kuangalia rangi, kwa sababu jamaa alikuwa na shida ya kuona rangi vizuri. Na jamaa pale akafunguka na kumwambia bwana, mimi nakupenda. Na Yuyu naye akaanza kumpa chance mshikaji. Lakini baadaye tunaona kuna investors wamekuja kwa Ling wakiwa na proposal ya biashara, na Ling akakataa bwana. Lakini baadaye tunamuona mdogo wake na Ling amekuwa very successful naye kwenye biashara zake, Na baadaye akawa ameenda kuonana na yule demu, na jamaa akaamua kwenda kumtongoza live live Shanea sasa, na kumwambia tafadhali naomba unipe chance na umsahau kabisa kaka yangu. Shanea akamwambia kwamba kwa kweli siwezi kukupromise hilo, lakini wakalewa sana siku ile, na kwa sababu walilewa sana wakaenda kulala bwana. Shanea anaamka asubuhi, alishangaa kuona kuna mtu amembadilisha nguo Na Shaoxing akiwa anamletea breakfast asubuhi, akamwambia wewe mpuzi, tafadhali naomba ukae mbali na mimi, mimi sikupendi. Baadaye tunaona Ling naye amemaliza kikao chake, anarudi nyumbani na akamkuta mpenzi wake akiwa amelala bwana. Ilipofika asubuhi, tunaona demu anatoka bafuni akiwa amevaa taulo tu anacheza vibaya mno, na Ling akawa amemuona bwana na amemletea breakfast. Baadaye jamaa akaenda kazini nini, na akawa amekutana na investors wengi sana ambao wanataka kuinvest kwenye project yake mpya, kwa sababu jamaa alikuwa tayari yani amepasuka vibaya mno, kila mtu anamtamani kuinvest kwake. Lakini baadaye tunamuona pia naye Shanea akiwa ameletewa breakfast na sekretari wake akimwambia Shaoxing alidrop hapa, akasema tukuletee. Ilipofika jioni tunaona Ling akiwa amechoka vibaya mno, demu wake anafika pale anamkuta jamaa amelala kwenye kochi, kakamletea chakula pale na kumwambia baby pole sana, kakambembeleza nini na nini, si unajua tena. Lakini siku inayofuata kazini kulikuwa kuna matatizo yametokea. Tunaona mdogo wake na Ling akawa ameilaunch ile project ambayo bwana Ling alitaka kuilaunch, lakini investors walikuwa wanaingia. Kumbe mdogo wake aliiona na akaamua kuifanya yeye bwana, Kitu ambacho kikafanya kwamba kuwe na matatizo makubwa sana na kukaribia kufunga kabisa biashara. Product mpya, jamaa akapanda jukwaani na yeye Ling na kwenda kuambia investors wote kwamba huyu dogo ameiba idea yangu na hii ni ya kampuni yetu. Walishangaa na kuona kwamba aisee udogo kweli ni mafi. Baadaye tunamwona Shanea pamoja na mdogo wake Ling wakiwa wamekutana na kunywa wine pale. Baadaye Ling akawa amempigia simu dogo kumwambia dogo, ulichokifanya sio kizuri. Dogo akamwambia bro, naomba tuonane sehemu fulani na ili tuyamalize haya. Na Ling siku hiyo akawa ametoka na kwenda kule moja kwa moja. Alipofika bwana hakumkuta mdogo wake, lakini alishangaa kumkuta Shanea, na Shanea alikuwa amefunga milango yote. Sasa hapo ni mtu mbili tu humo ndani. Na huyu binti akamwambia kwamba ninakupenda sana, kwa nini unanifanyia hivyo? Ling akamwambia oya, sikiliza, mimi nampenda tu Anshin, hakuna mtu mwingine ninayempenda zaidi yake, na wewe siwezi kukupenda hata kidogo. Jamaa akasepa bwana. Sasa mdogo mtu naye akamfuata pale na kumwambia hebu achana na kaka yangu, hakupendi yule, Mimi peke yangu ndio ninayekupenda. Na Shanea akasema kuanzia sasa nita move on. Kitu kilichomfanya Shaoxing afurahie sana. Lakini baadaye tunaona Anshin pamoja na Ling wakiwa kwenye gari, na Anshin anamuuliza kwa nini mdogo wako alitaka muonane? Akasema dogo alitaka tuonane ili tumalize tofauti zetu. Lakini muda huo Shaoxing akapiga simu na yeye akamwambia bro, baba yuko hospitalini, ni amezidiwa vibaya mno. Sasa baadaye jamaa alivyoenda hospitalini akakuta mainvestor na wenyewe wako pale, baba yake yuko hoi, na wale mainvestor na bodi wakasema kwamba inabidi wewe ndio uongoze kampuni mpaka pale ambapo baba yako atajisikia vizuri. Kampuni mama sasa, unajua kampuni ile ni kubwa lakini ina franchise, ina vikampuni vidogo vidogo. Akasema sawa, hamna shida. Baadaye baba yake akiwa hoi, akiwa kitandani, akataja jina lake. Jamaa akachanganyikiwa sana. Lakini tunaona upande wa pili Ling akiwa amelala usiku akashtuka, kwa sababu aliota ndoto mbaya sana. Shaoxing naye akaamua tena kurudia kumuomba Shanea awe mpenzi wake tena. Siku moja Anshin akiwa kazini kwake anaendelea na kazi zake, akapigiwa simu na Yugo, na Yugo kama amemuomba waende waonane sehemu. Alipofika huko hakumkuta Yugo, kuna mtu akamteka bwana. Siku hiyo hiyo mdogo wake Shanea akawa amemsikia mama yake, yani mama yake Shanea akiwatuma watu wamuue Ling pamoja na demu wake. Dogo akakimbia kwenda kutoa taarifa bwana. Lakini muda huo huo mtekaji akawa amempigia simu nani? Ling, na kumwambia kama anataka kumuokoa demu wake aje sehemu fulani. Na Ling alipofika hapo sasa akapewa karatasi asign? Na baada ya kusign ile karatasi aliambiwa asign lazima bila hata kufikiria. Na alipomaliza tu kusign akapigwa chupa ya kichwa bwana, akaanguka chini. Akafungwa na demu wake akawa amefungwa karibu pamoja bwana. Na yule mtekaji akamwambia Yugo awachome moto hawa wajinga. Lakini wakati anataka kuwachoma moto pale, na ndipo tunagundua kwamba Yugo alikuwa na hasira za kutosha juu ya Anshin, kwa sababu Anshin akati wadogo kwa bahati mbaya alimsukuma Yugo, Yugo akaanguka akaumia mkono bwana. Lakini Anshin hapo akaanza kusema kwamba Yugo, mimi sikufanya makusudi. Lakini wakati Yugo sasa anataka kufanya kile kitendo, jamaa akawa amejitahidi amechomoa mkono na kutaka kwanza kukimbia na demu wake. Yugo akachukua kisu na kutaka kuwachoma bwana. Bahati nzuri kaka yake na Yugo akawa ametokea pale na kumgonga dada yake. Wakawa wametoka nje sasa, na Ling akauliza umejuaje kwamba tuko huko? Akasema tu bwana, hisia zilinipelekea nikasema hebu ngoja nikawatafute hao. Unajua hakutaka kusema kwamba alimsikia mama yake akiplani na dada yake ili waweze kuwaua hao wawili. Baada ya lile tukio sasa wakaamua kufeki kifo chao pale, na wao wakatoka wakaenda kujificha sehemu. Lakini baadaye wakaja kujionyesha tena, na jamaa akaisimamisha kampuni yake. Kampuni ikafanikiwa sana baada ya kuonekana jamaa yupo bwana, na investors wengi wakaja waka invest kwenye ile kampuni na mambo yakaenda vizuri sana. Baadaye jamaa akaamua kumchumbia Anshin kabisa, akamchumbia na baadaye wakaoana kabisa, yani unajua wakaoana na wakawa na watoto kabisa kwenye familia yao. Na baada ya hapo wawili hao wakaamua kusubscribe kwenye channel yetu, na hapo ni mwisho wa filamu yetu. Tafadhali na ninyi msisahau kusubscribe jamani. Ukisubscribe unatupa nguvu ya kufanya kazi. Ukisubscribe unatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi, mimi pamoja na timu yangu.